Mkongwe wa muziki wa hip hop namzungumzia Madee bana, ambaye ni hitmaker wa ngoma ambayo inaitwa He La Zubana. Of course ametia neno kuhusiana na kauli yake ambayo alitoa kwenye mtandao wa X kuwa Q Chillah na Jose Mtambo wanyimwe kupewa mic na media, baada ya Elmando kuhoji sababu ya yeye pamoja na Roma kutaka MC bana MC wanyimwe mic lakini wasifanyiwe bana interview kwenye media mbalimbali. Sasa jambo ambalo limekuwa likisaidia sana maisha yao. Of course Madee amekuja kujibu kwenye comments kupitia kipindi cha Mando. Yeye aliandika, hakuna sehemu nimesema wakongwe wasipewe mic. Mimi mwenyewe ni mkongwe, nikinyimwa mic nitasikilizwa wapi? Rudia tweet yangu vizuri, na kama kweli unawapenda hao niliowamention utakuwa ushaelewa nilimaanisha nini. Kauli ya mwanzo Madee Ali yeye aliandika, juzi nimeona ni interview ya Q Chief, jana nimeona kakipande ka interview ka Jose Mtambo. Kifupi nyie wa mnawaoji tunaomba muwasaidie kuwanyima mic wana mtakuwa mmewasaidia sana. Unahisi Madee Ali alimaanisha nini kwenye kauli yake ambayo alizungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? By the way, Roma naye akaja kujibu kuhusiana na kauli yake kusema kwamba waandishi wengi sana ni makanjanja, akimaanisha kwamba wengi hawana info wanapokuwa wanaenda kufanya interview zao. Sasa akamtaja mfano Millard Ayo, lakini pia SNS bana, akamtaja media kama Mjini FM na zinginezo kibao. Akasema mbona watu kama hao wanapoenda kufanya kazi zao, of course wanafanya interview zao zinakuwa bomba, kwa sababu ni watu makini sana, wanakuwa na info kibao ambapo wanakuwa wanaenda kufanya interview. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ya Roma Mkatoliki, lakini pia Madee Ali baada ya kusema kwamba kuna watu kama Q Chief wanatakiwa wanyimwe mic bana, wanaongea pumba kinoma?